Baba yako alikuwa ananyanyasa sana katika mambo haya.
Sasa Mafix.
Sio kama namuonea mwanangu, sio namuonea shangazi yako. Babako mdhaifu sana.
Anko, sio vizuri. Sasa mmekuja wote na shangazi, mimi nimetenga chakula mle wote. Shangazi mzoee mjomba. Mjomba ndo alivyo. Mwenyewe ushaishi naye muda mrefu, inabidi umzoee. Ndo alivyo hivyo hivyo.
Hao wana roho mbaya, unajua hawa? Hao wana roho mbaya. Nakuonea.
Sawa unionei, lakini sio mimi ninayekufanyaga vile. Mimi ndio waga mtu wa kwanza na kutetea pale.
Si baba yako, si baba yako au si baba yako? Si baba yako mzengelengenyo. Lazima nimwelekeze huyu akamwambia baba yake.
Basi yaishe.
Lazima huyu nimwelekeze akamwambia baba yake ajifunze baba yake maisha haya, huyu mshamba baba yake. Nilikataa tungeenda kule kwako, huyu angeng'ang'ania kulala huyu. Tunalala kwenye mkeka, mkeka ukitoka pale alama kama umechapwa viboko na Masai. Mikamba imetuzunguka na kwambia kama tulinasa kwenye nyavu, kitanda cha kamba. Tunalala kwa babake huyu. Lakini babake sasa hiyo minono yake. Unaweza kusema unalala si kwenye godoro gani? Mimi sijawahi kulala kwenye kamba vya mtu kama nahukumiwa kunyongwa.
Yaani Mafix, babangu mimi unamuonea tu. Yeye mwenyewe kahisi.
Namuonea wapi bwana, namuonea wapi? Katoa kitanda cha kuoshea maiti kile umemwoshea mama Adelina alipofariki, ndo tunakilalia sisi. Lakini nakwambia hicho kitanda kikitakiwa kuna mwili wa kuosha, kitanda na hali wao tunaoshaje mwili? Kitanda hicho hapo. Yaani kaosha kitanda kimeenda kuosha mwili. Mimi nikwambia nateseka kwa kina hawa. Kitanda kimeosha mwili, bado kina nani, kina harufu. Lalieni tukitatoa mdogo mdogo, kitanda kijaanikwa, mwili wenyewe uliharibika. Babake huyu kasemaje? Harufu yake sio kali, lalia tu. Mimi nimelala chini. Ndio maana nilikuwa najisikia vibaya sana kuja na huyu. Basi tu kwa sababu anaumwa. Kula, kula ukuingie huo, ukamsimulia babako. Unasema nimwache huyu.
Mume wangu,
Atamwelekezaje babake?
Basi mimi siri, shangazi yangu, asante kwa chakula.
Umeshiba, umeshiba.